Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Mlango wa 51, babu maabudi abihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahi. Mlango ambao unazungumzia yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza kupata katika wahi wa mwanzo mwanzo kabisa. An Urwata ibn Zubair radiyallahu anhu anna Aisha radiyallahu anha zawja an-nabii sallallahu alaihi wasallama akhbaratuhu. Huyu Urwa mtoto wa Zubair ambaye ni sahaba radiyallahu anha anasema ya kuwa Aisha radiyallahu anha zawju nabii ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akhbaratuhu, Aisha alimwambia Urwa annaha qalat, ya kuwa alisema Aisha, kana awwalu mabudi abihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahi, wahi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza kupata mwanzo kabisa ilikuwa ni arruya as-sadiqa fi an-nawm, ni ndoto ya ukweli katika usingizi. Fakana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama la yara ru'yan, haoti ndoto yoyote, illa jaat, isipokuwa ndoto hiyo itakuja mithla falaqi subhi, ani inatokea vile vile Mtume alivyoota kama ule mwangaza wa asubuhi, anakuwa iko wazi kabisa kama alivyoota Mtume, inakuwa hivyo hivyo. Thumma hubbiba ilayhi alkhala'u, kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia au ni mwenye kupenda kuwa faragha au peke yake, na akawa anajitenga na watu kwa ajili ya kufanya ibada. Fakana yakhlu bighairi Hira, sasa Mtume alikuwa akijitenga na akibakia peke yake katika pango linaloitwa Hira, na hili ni pango ambalo lapatikana kwenye jabali kati ya hilo jabali na Maka ni kama maili 3 hivi, iko upande wa kushoto unapokuwa unatoka Maka ukienda Mina, hilo jabali kwa upande wa kushoto. Sasa Mtume alikuwa akienda katika jabali hilo, na kwenye hilo jabali kuna pango. Pango manake ni nafasi ambayo inapatikana kwenye jabali na unaweza ukaingia sehemu hiyo kama shimo hivi. Na mpaka sasa hiyo sehemu bado ipo. Mahujaji wakienda kuhiji huwa wanapelekwa kwa ajili ya kwenda kuona tu, wala si eti sehemu hiyo ina mafungamano yote na hija ama kuna ibada yote ambayo inafungamanishwa na pango hilo ama na jabali hilo, hapana. Isipokuwa tu kama kujua mambo ya historia ambayo mtu anaweza kapenda kuyaona mwenyewe ili ashuhudie, basi watu wanaenda pale. Lakini uzuri serikali na hata maulama wa mamlaka wameweka pale baadhi ya watu ambao huwa wanawaeleza wenye kwenda pale ya kuwa hapa si mahala ambapo kuna ibada maksusi, ukifika hapa eti ufanye, si swala wala hakuna dua maksusi ambayo tukifika hapa uombe.
Kama vile pia haifai Muislamu kuitikadi ya kuwa hapo mahala basi akienda na ana shida yake basi shida yake itatatuka, sababu kuna wale ambao huitikadi hivyo. Kiasi cha ukienda pale utapata kuna watu wameandika maandishi pale katika hilo pango, yani kwa kuonesha kuwa ili shida zake zisikizwe alafu baadaye zijibiwe, mambo ambayo hayana asli katika dini. Almuhimu, mtume alikuwa akienda pale na akibakia pale kwa siku kadhaa. Aisha anasema yatahannathu fihi, alikuwa mtume akienda pale katika hilo pango na akifanya ibada kwenye pango hilo. Wa huwa, na hili neno tahannuth, hili neno ya kuwa yatahannathu ni kitendo ambacho maana yake ikatafsiriwa kuwa wa huwa at-ta'abbud, maana yake ni kuabudu, allayalia, ani masiku, ulati al-adad, ani siku kadhaa ambazo zinahesabika. Kwa hiyo mtume alikuwa anafanya hivyo kabla an yarjia, kabla ya kurejea ila ahlihi, kwa familia yake na mkewe. Baada ya siku kadhaa anarejea, wayatazawadu lidhalika, tena kisha anachukua akiba ambayo itamfaa kwa hizo siku kadhaa ambazo tunataka huko, kama chakula kidogo ambacho atatumia akiwa huko. Kwa hivyo mtume akawa sasa anafanya hivyo, anaenda huko anaketi siku kadhaa akiwa hayuko kabisa na watu huko Maka mjini, akifanya ibada zake. Kisha baada ya siku kadhaa kile chakula ambacho alikuwa nacho pengine kikiisha, anaregea tena, anajiandaa upya tena, anaregea kule. Hivyo ikawa anaendelea mtume kufanya hivyo. Thumma yarji'u ila Khadija fayatazawadu limithliha, tena kisha alafu mtume alikuwa akirejea kwa Khadija ambaye ni mkewe, alafu anajiandaa kwa kuchukua mahitaji ambayo yatamfaa anapokuwa huko kwenye pango. Hatta fajiahu alhaqu, mpaka pale alipogutushwa na wahi ambao ni wa haki, mpaka pale alipogutushwa na jambo hilo la wahi, sababu ilikuwa ndo mwanzo hajawahi kupata wahi. Sasa akapata jambo la ghafla ambalo ni la kushangaza na kumshtua, na ilikuwa ni wahi, ndio mwanzo kabisa huo. Wa huwa, naye akipata wahi huo alikuwa fi ghari Hira, kwenye hilo pango la Hira. Sasa huo wahi ulimjiliaje ama ulimfikia vipi? Aisha anasema fajaahu almalaku, akajiliwa na malaika. Faqala, huyo malaika akasema kumwambia huyo mtume sallallahu alaihi wasallama, iqra, soma. Qala, mtume akasema ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma, siwezi nikasoma. Ani yeye mtume hakusoma kwa kuwa anajua kusoma maandishi yakiandikwa, kwa alikuwa ni ummi, mtu asijue kuandika wala kusoma. Kwa hivyo mtume akajibu kumwambia malaika huyo, ma ana biqari'in, ani mimi la uhsinu alqiraa, ani sijui vizuri kusoma. Qala Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa akhadhani, huyo malaika akanikamata, faghattani hatta balagha minni aljahda, akanibana mpaka nikahisi dhiki, yani akahisi mtume maumivu fulani na shida fulani kwa kule kubanwa na Jibril alayhi salam. Thumma arsalani, kisha akaniachilia huyo malaika, akamwachilia mtume. Faqala, akasema kisha malaika huyo kumwambia mtume, iqra, soma. Qultu, nikasema ma ana biqari'in, mimi si katika wale ambao wanajua kusoma, sijui kusoma, siwezi nikasoma. Qala, mtume anasema fa akhadhani, tena huyo malaika akamkamata mtume, akamshika mtume, faghattani, kisha akanibana, athania, mara pili, hata balagha minni aljahda, mpaka nikafikiwa na hali ngumu na shida na dhiki.
kwa kule kubanwa. Thumma arsalani, kisha akaniachilia. Faqala, akasema malaika kumwambia Mtume, iqra, mara tatu hiyo, soma. Faqultu, nikasema, Mtume anasema, akajibu kumwambia huyo malaika, ma ana biqar'in, mimi si katika wanaojua kusoma, sijui kusoma. Fa akhadhani, akanikamata tena, akanishika tena. Faghattani, akanibana. Athalitha, mara tatu. Hata balagha minni aljahda, mpaka nikafikiwa na dhiki na shida katika kule kubanwa. Thumma arsalani, kisha akaniachilia. Faqala, kisha akasema sasa huyo malaika ambaye bila shaka alikuwa ni Jibril alayhi salam, akasema kumwambia Mtume, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ukianza kwa jina la Mola wako mlezi, alladhi khalaq, ambaye aliumba na yeye ndio muumba wa kila kitu. Khalaqa al-insana min alaq, aliumba mwanadamu kutokamana na pande la damu ngumu. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Soma na Mola wako mlezi ni mkarimu, na ukarimu wake amefanyia viumbe wake mema mengi zaidi. Alladhi, yeye Mola mlezi ambaye allama bilqalam, alifundisha watu kuandika na kutumia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, alimfundisha mwanadamu asiyojua kupitia elimu ya kutumia kalamu na kuandika na elimu zingine. Hizi ndio aya tano ambazo ziliteremka mwanzo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa baada ya Jibril alayhi salam kumsomea Mtume aya hizi, faraja biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tarjufu bawadiruhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akarejea, na alikuwa akirejea na huku anatetemeka. Bawadir ni sehemu ya nyama inayopatikana baina ya mabega na shingo, yani hii sehemu ikawa inatetemeka hivi kwa ule mbabaiko na wasiwasi ambao Mtume alipatwa nao, uoga. Basi Mtume akarejea katika hali hiyo, hata dakhala ala Khadija, mpaka akawa ni mwenye kuingia kwa Khadija, yani kwa nyumba ya Khadija, ambaye wakati huo Khadija alikuwa ndio mkewe pekee wa Mtume, alikuwa bado Mtume hajaoa mke mwingine. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anaongea. Mtume akasema kumwambia Khadija, zammiluni zammiluni, yani nifunikeni nifunikeni, kwa kutumia nguo. Mtume akamwambia Aisha hivyo. Fazammaluhu, na wakamfunika, hata dhahaba anhu arau, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondokewa na ule uoga na wasiwasi ambao alikuwa nayo. Thumma qala li Khadija, kisha Mtume akasema kumwambia Khadija, ai Khadija, ani akamuita, e Khadija, mali, mimi nina nini? Ani ni kipi kilichonipata? Wa akhbaraha al-khabara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza habari yote Khadija iliyompata. Qala, anasema Mtume, laqad khashitu ala nafsi, Hakika nimeiogopea nafsi yangu. Faqalat lahu Khadijatu, akasema Khadija kumwambia Mtume kwa kule kumliwaza na kumtuliza ili angalau ule uoga umuondokee Mtume na wasiwasi ambaye anayo. Mtume akaambiwa na Khadija, Khadija anamwambia Mtume, kalla, sivyo hivyo, abshir, ani kuwa na bishara njema, kuwa na bishara njema. Fa wallahi, na hapa na Allah, la yukhzika Allahu abadan, Allah hawezi akakufedhehesha kabisa kabisa. Khadija akamwambia Mtume hivyo. Wallahi, kwa nini Allah aweza kufedhesha? Khadija akaanza kumtajia baadhi ya mambo mazuri ambayo Mtume alikuwa anayafanya, mambo ambayo Allah anayapenda, na kwa mwenye kufanya mambo hayo bila shaka Allah atakuwa hawezi akamfedhehesha. Ndio maana ya Khadija kusema hivyo. Kwa hivyo Khadija akaanza kusema, wallahi innaka latasilu arrahima, na hapa na Allah kwa hakika wewe unaunga kizazi, na huo ni wema. Kwa hivyo mtu ambaye ufedheheshwa ni yule ambaye anafanya ubaya, ndio mwisho anakuja kufedheheshwa, watu namuona kwa kumbe huyu anafanya ubaya huu na sisi tunamdhania kwa mtu mwema. Sasa hapo ndio fedheha inampata. Mtu alikuwa mashallah labda anaonekana ni mwanafunzi mzuri, mashallah ni mtulivu, anaswali hata paka sunna kablia na baadia, mwisho anakuja kuputwa kumbe ni mwizi. Naelewa, pesa mtu impotea, ikitafutwa inakutwa wapi? Kwenye begi lake. Sasa hapo ndo fedheha inampata. Kwa nini fedheha imempata? Kwa sababu alikuwa anafanya ubaya. Sasa ule ubaya ukaja ukamfedhehesha. Sasa lakini Khadija akamwambia Mtume, wewe yale ambayo unayafanya ni mambo ambayo si mambo ya fedheha. Kwa hivyo hakuna sababu yote ambayo inaweza kupelekea mpaka ufedheheke na uwe sasa we ni mtu duni mbele ya macho ya watu, watu nakuona kuwa hufai. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu yale unayofanya ni mambo mema ambayo yanakubalika hata na watu ambao ni wakijahilia zama hizo, katika mambo ambayo yalikuwa ni katika mambo mema. Kwa hivyo akamtajia katika mema yake ambayo alikuwa akiyafanya ni kuwa alikuwa anaunga kizazi, kwanza hiyo. Pili, watasduqul haditha, na wewe ni msema ukweli, ukiongea hausemi isipokuwa ni ukweli, na mtu ambaye ni mkweli hawezi kafedheheka. Mtu muongo ndio yule ambaye mwishowe anakuja kufanyaje? Kufedheheka, kwa kuwa kumbe yeye si mkweli. Watahmilu alkalla, na kisha pia miongoni mwa wema ambao Khadija akamtajia Mtume ni kuwa yeye huwa anawapa watu wasichokuwa nacho. Mfano kama mgeni ana mkirimu, mfano kama mtu yatima anamsaidia, mfano kama watu wasiojiweza maskini anawasaidia. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni mema. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa amezidiwa na hali ngumu na amelemewa na maisha, sawasawa ni mgeni, kwa hivyo labda ameishiwa na zadi yake, ni mahitaji yake ya safari, ama ni mtu yatima, kwa hivyo hana mali ya kumsaidia, amefiliwa na baba na mama, basi Mtume alikuwa tu kama hao anawajali. Sasa ni katika mema ambayo Khadija akamtajia Mtume kuwa si mema ya kumfanya paka mtu afedheheke. Wataksibul maaduma, na hata yule asiyekuwa nacho wewe unamfanya apate. Ani mtu ambaye hana mali, wewe ukiwa nayo unampa ili angalau pia awe ana chochote cha kujikimu maisha. Lakini baadhi ya maulama wakatafsiri hiyo ya kuwa alikuwa pia akiwafanyia watu tabia njema, yani mambo mazuri ambayo yanahesabiwa katika tabia njema. Ndio maana wataksibu almaduma. Kwa hivyo hiyo taksibu almaduma ina maana ya kuwa alikuwa mtu ambaye hana chochote mtume anampa, lakini pia ina maana ya kuwa mtume alikuwa akiwafanyia watu Mambo mema ambayo ni tabia njema. Wa taqri adhaifa, alqira ni kile chakula ambacho hupewa mgeni. Kwa ina maana kuwa pia miongoni mwa mema ambayo mtume alikuwa anafanya ni kuwa akitembelewa na mgeni basi alikuwa akimkirimu kwa kumpa ikram anayostahiki yule mgeni kwa kadri ya uwezo wake. Watuinu ala nawaibil haqi, na pia katika mema ambayo Khadija alimtajia mtume na akamkumbusha kuwa mtume alikuwa akiyafanya ni kuwa yeye alikuwa akisaidia watu wakati wamepatwa na majanga ambayo ni ya haki. Wakati watu wampatwa na majanga ya haki, basi mtume alikuwa akiwasaidia. Majanga ani mfano mikasa, maana yake ni mikasa. Ani mtu anaweza mfano akawa ana nyumba, mara nyumba ishachomeka, mkasa na ni balaa hiyo imempata. Ama mathalan mtu alikuwa ana shamba lake, shamba likachomeka, na ndio alikuwa akitegemea shamba hilo angalau atapata riziki yake ya halali hapo. Sasa watu kama hao mtume pia alikuwa akiwasaidia. Na Khadija hapa katika kutaja nawaib, maanake nawaibu ni matatizo na shida, lakini sasa yeye akaeka kuwa nawaibi alhaqi, ana zile shida za haki ambazo ni shida za kusaidiwa, kwa sababu ni shida za haki. Maanisha kuwa kuna nawaibu ghairu alhaq, kuna shida zingine ambazo si za haki ambazo mtu hafai kusaidiwa. Kama wanavyosema Waswahili wenyewe kuwa mwiba kujidunga hauna pole. Kwa vina maana kuwa mtu amejitakia mwenyewe shida, tena shida ambazo ni za balaa. Sasa mtu huyo hakuna vile unaweza ukasema kuwa umsaidie, isipokuwa msaada mkubwa ambao unaweza kumsaidia ni kumpa dawa mfano, na kumpa nasaha na mawaidha, naelewa vitu kama hivyo, lakini hamna zaidi, hamna zaidi. Na miongoni mwa balaa ambazo watu hujikuta katika balaa hizo ni mtu mfano kujikuta katika balaa ya kuwa ye ameanza, tuseme vile huwa tunatoa nasaha kwa baadhi ya vijana kuwa ni makosa na ni makosa tena kuwa na fikra za kuwa waanze vita na serikali na viongozi. Sasa yeye akajitia kuwa hapana, tutapigana hivyo hivyo. Basi akajikuta katika balaa kubwa sana, akajikuta katika balaa balaa balaa. Sasa balaa hizo akisha kujikuta nazo, anatarajia nini? Uje umsaidie. Utamsaidia vipi? Ni mwenyewe amejitakia, na labda hatulimwambia kabla hapo ya kuwa hiyo njia si njia sawa, njia sawa ni hii, lakini akafuata hiyo hiyo njia, basi aliyomkuta yakamkuta, akapigwa, amevunjika vunjika, ameumia, yuko hospitali na huko ana pingu, analindwa na maskari, na akitoka hapo anaenda anakuwa mabusu, na hata labda anatishiwa kuwa anaweza kaumalizwa kabisa, kauliwa, naelewa, na wale wenzake pia ndio hivyo hivyo, akawa iko hivi na hivi. Sasa akawa mtu kama huyo anatarajia kuwa asaidiwe, hakuna msaada ambao utampa hapo, isipokuwa nini? Ni kumpa nasaha na mawaidha ili hizo fikra zimuondokee na apate hidaya, kumwombea ili Allah muongoze. Lakini pia kuna misiba mingine kama mfano mtu kuingia katika masia, katika masia ya wazi kabisa. Mtu ni mwizi, watu wakamkamata na wakawa ni watu ambao wana machungu na yeye. Sasa akaanza kupata vichapo vya kila aina, kigeuka huku ni ngumi, akigeuka huku ni mawe, akigeuka huku ni rungu, akigeuka huku. Sasa ikawa anaanza kuomba msaada, na wale watu vile wana machungu hawataki kusikia kabisa lugha ya mtu ambaye anamsaidia hapo, sababu kila mtu hapo ashaye kuibiwa, ashaye kufanyiwa hivi na vile. Sasa huyo ni mtu ambaye unaweza kumsaidia, Lakini bora zaidi ni uache kwanza atie adabu. Hiyo ndio bora zaidi. Kwa sababu gani? Sababu sasa watu kama hao huwa hawasikii lugha. Hakuna mtu ambaye hajui kama wizi ni mbaya. Na ni kweli watu kama utasikia wanasema kuwa lakini sasa hata kama wizi ni mbaya, kwani nani amesema kuwa mwizi apigwe? Si tumkate mkono? Ukimwambia leta mkono tukate, kweli atakubali? Hakubali. Na sahihi hakuna sheria ya Kiislamu ya kuwa inatawala ili tukate watu mkono. Sasa wakati mwingine watu kama hao ni kuangaliwa kuwa ni adabu ipi ambayo wanaweza kapewa, angalau iwe ni funzo kwa wengine, na hata wenyewe pia labda uende ikawa sababu ya hao kuachana na madhambi hayo. Sababu hawezi kaachwa hivyo, wataendelea na watazidi kuwa wengi. Wallahu almusta'an. Na hata akiuliwa, lakini waliomuua hawakukusudia kumuua, isipokuwa walikuwa wanakusudia tu kumpiga, basi itakuwa sawa na vile nani Musa alayhi salam alimuua yule Qibti, alikuwa hajakusudia kumuua, kwa anakusudia tu kumtia adabu ya kuwa asifanye hivyo, lakini mwisho nini akafa. Kwa hivyo huwezi ukasema kwa lakini mbona amemuua? Tukumuua sisi tulikuwa lengo letu nini? Ni kumtia adabu kidogo tu, na kumtia adabu mtu inakubalika ambaye amekosa, lakini sasa ikawa sababu ya nini yeye kufa. Kwa hiyo hapo mtu aweza kalaumiwa, kwa nini mbona mnaua mtu? Hapana, hiyo si mauaji, awe ni mauaji bila kukusudia. Kwa ina maana kwa matatizo kama hayo sasa mtu ameingia katika majanga kama hayo, kisha namuona sasa nini, labda anakujua, amekuona hapo, jamani nisaidie bwana fulani, si unajua bwana. Wewe hayo ni yako, hayo ni yako. Majanga ambayo mtu unamsaidia ni majanga ambayo ni ya haki, matatizo ambayo ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtia mtihani mja wake na matatizo kama hayo. Sasa almuhimu, Aisha akamwambia Mtume, Khadija akamwambia Mtume, Mtume anafanya mema kama haya ambayo akatajiwa na bila shaka alikuwa akiyafanya. Kwa hivyo akatiwa moyo, na hivyo ndio vile atakiwa mtu ambaye unamjua kuwa ni mwema anapokuwa katika hali ngumu, unaweza ukamkumbusha baadhi ya yale mema ambayo anafanya, inaruhusiwa kwa mujibu wa hadithi hii, ili uende ikawa sababu yeye kujipa moyo, kwa kuwa haya ambayo anafanya yote bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile nilikuwa nafanya kwa ajili yake, hawezi akaniacha, atanisaidia katika hali ngumu ambayo ninayo sahihi. Sasa hali kama hiyo bila shaka itakuwa inamfanya paka mtu ajipe matumaini, anajipa matumaini. Fantalaqat bihi Khadijatu hatta atat bihi Waraqata ibna Naufal ibn Aswad ibn Asad ibn Abdul Uzza. Khadija radhiallahu anha akamchukua Mtume na wakaandamana na yeye mpaka wakaenda kwa Waraka ibn Naufal ibn Asad ibn Abdul Uzza. Na huyu Waraka alikuwa ni nani kwa Khadija? Wa huwa, na huyu Waraka alikuwa ibnu ammi Khadija, alikuwa ni mtoto wa ami yake Khadija, mtoto wa ami yake Khadija. Ammi manake nini? Ammi manake ni akhi abiha, yani ndugu ya babake. Kwa babake Khadija na babake Waraka ni mandugu. Kwa hivyo babake Khadija na babake nani? Waraka ni mandugu. Kwa hivyo hao ni makazini. Wakana, na huyu Waraka alikuwa imra'an, ni mtu tanassara, aliye ingia katika dini ya unasara fil jahiliya, zama za jahiliya, kabla da'wa ya Mtume. Ye aliona kuwa dini ya unasara ndio anaona kuwa ndio dini ya sawa kwake, na akajiunga nayo dini, kwa akawa ni mnasara. Na wanasara ni wale wanaodai kuwa ni wafasi wa Isa alayhi salam, kama vile Mayahudi ni wale wanaodai kuwa ni wafasi wa Musa alayhi salam. Nasema wanadai kwa sababu si kweli, hani hao si wafasi wa Isa kikweli kweli, kwa sababu wanayafanya ni kinyume na yale ambayo Isa alifundisha na pia Musa akafundisha. Wakana Na huyo Waraka alikuwa yaktubu alkitaba al-arabiyya, alikuwa akiandika maandishi ya Kiarabu. Kwa hivyo alikuwa anajua kuandika. Kisha akitumia elimu yake ya kujua kuandika maandishi ya Kiarabu, yaktubu fil injili bil arabiyya, alikuwa akiandika kitabu cha Injili ambacho ndio kitabu alichoteremshiwa Isa alayhi salam, lakini kwa maandishi ya Kiarabu. Masha Allah an yaktub, kila atakachotaka Allah aandike. Wakana sheikhan kabiran qad amiya, na Waraka alikuwa ni mtu mzima amezeeka kiwango cha kuwa mpaka hata amepofuka, haoni. Kwa alikuwa bila shaka inavyoonekana ni mkubwa wake Khadija. Faqalat Khadija akasema lahu, faqalat lahu Khadija, Khadija akasema kumwambia Waraka, ay am isma min ibni akhika, akamuita hivyo, ewe am, sikiza kutoka kwa mtoto wa akhika, wa ndugu yako, akimkusudia nani? Mtume. Qala Waraka ibn Nawfal, akasema Waraka ibn Nawfal, yabna akhi, akimkusudia Mtume, ewe mtoto wa ndugu yangu, madha tara, hani ni kipi unachokiona? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khabara maraa, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamueleza Waraka habari yote aliyoiona. Faqala lahu Waraqatu, akasema Waraka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha annamusu, huyo unayemueleza kuwa ulimuona na alikuja kwako ni namus. Namus maana yake katika lugha ni mtu wa siri, ansahibu siri, ni mwenye siri, lakini siri ya kheri. Kama vile jasus huwa ni mwenye siri, lakini siri mbaya. Kwa akamwambia huyo ulimuona ni mwenye siri nzuri. Alladhi, na yeye huyo ulimuona ndiye ambaye unzila ala Musa ibn Imrana sallallahu alayhi wasallam, ndiye pia aliyeteremshwa kwa Musa alayhi salam, mtoto wa Imran. Ya laitani fiha jadhan, kisha Waraka akasema natamani laiti ningelikuwa ni kijana barubari mwenye nguvu zake, ningekuwa ni kijana barubaru mwenye nguvu zake. Ya laitani akunu hayyan, natamani laiti ningelikuwa hai. Hina yukhrijuka qaumuka, wakati watakapokutoa jamaa zako kutoka mji wako wa Makka. Kwa nini anatamani? Ili angalau aweze kuwa na mtume na kumsaidia katika hali hiyo ngumu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kumwambia Waraka, awa mukhrijiyahum, hivi hao watanitoa mimi? Qala Waraka, akasema Waraka, naam, ndiyo. Lam yati rajulun qattun bima ji'ta bihi illa udiya, hajawahi kabisa kabisa mwanamme yeyote kuja na yale ambayo utakuja nayo na umekuja nayo, isipokuwa atafanyiwa uadui, tena kutoka kwa wale wale watu wake, jamaa zake mwanzo. Wa in yudrikuni yaumuka, nikiwa hiyo siku yako ambao utaanza kuondolewa katika mji wako na ufanyiwe uadui, ikiwa Tanikuta bado mimi nipo, ansuruka nasran muazzara, nitakunusuru na kukusaidia tena kwa kukupa nusra ya nguvu kabisa ambayo ni ya mwisho kabisa katika uwezo wangu. Na kumaanisha kuwa sitakuacha, nitakuwa na wewe kwa kukusaidia kwa hali yoyote nitakayoweza, ikiwa nitakuwa niko hai wakati huo watu wako watakapokuwa sasa wanakufanyia uadui kiwango cha kuwa wakutoe katika mji wa Makka. Hadithi hapo ndio mwisho wake. Kwa hadithi hii imeeleza mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama yalimpata mwanzo wa wahi. Ingawa asli ya hadithi maudhui yake ilikuwa ni hiyo, kueleza vile Mtume alianza kupata wahi, na bila shaka hadithi imeeleza kwa ufafanuzi jambo hilo.